Vile tumekaa hapa hivi, mimi nataka kuwaomba kitu kimoja. Mnajua ajenda ya Dr. Kibunguchy ni mambo ya elimu, si ndio? Elimu, elimu, elimu. Tafadhali tusomeshe watoto wetu, tupeleke watoto shuleni. Mimi najua serikali imetuchukua kidogo kidogo hivi hivi, lakini wacha watoto waende shule kesho. Mahali tuko na shida, kuja tukae chini, tutasaidiana tuone watoto wetu watasoma namna gani. Unajua hakuna urithi wowote wenye sisi tutapatia watoto isipokuwa elimu. Au nyinyi mko na mashamba? Mko na mashamba mtapatia watoto? Wacha tuwapatie elimu. Patia mtoto elimu, kati anaenda university atakaa labda kwa meza moja au kwa desk moja au kwa darasa moja na mtoto wa Dr. Kibunguchy. Wakipendana, si wanaweza kuoana au namna gani? Acha tusomeshe watoto tafadhali. Mimi yangu ni hiyo, ni hiyo tu, lazima niwaambie, wacha tusomeshe watoto.
Mimi ni director wa hiki kikundi cha wajane katika Mabusi District. Nashukuru sana kwa mwaka huu ambao tulikuwa na wasiwasi. Mwaka jana tulikuwa na wasiwasi mwingi sana tukifikiria Dorcas haitafanya kazi, lakini kwa leo, kwa siku ya leo, nashukuru kwa yale Mungu ametufanyia. Tumeweza hata inaonekana tutafaulu zaidi na zaidi. Nashukuru kwa wafadhili wetu wa mbali na wa karibu ambao wametufadhili mpaka tukafika vile. Sisi ni wajane karibu 300, na pia tunaomba Mungu tuendelee vile.
Ninaona siku ya leo tumeweza kufaidika kama wamama wajane, ikiwemo mama mjane pia tumeweza kupewa mbegu. Najua kwamba mwaka huu vile umeanza hivi mwezi wa 4 tunaenda kupanda, na vile tunapanda hivi tunaenda kupata mavuno. Nashukuru wameweza kutujali sisi kama wamama wajane, tutoke kwa umasikini, tunaenda kufanikiwa kama hivi. Sisi wamama wajane hatutabaki nyuma, tutaendelea kuwa mbele kwa sababu wametupenda na wametulisha, wametupatia jinsi vile wameweza kutaka. Kwa hivyo ninaitwa Phoebe Simiyu na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi.
Mimi ni Reverend Aso Jotham Amkoe, District Overseer wa Pentecostal Assemblies of God Mabusi District. Nashukuru kwanza kwa wote ambao wamesimama nasi katika mkutano huu wa wajane. Maono haya nilikuwa nayo tangu nilipoitwa kupewa mwito wa kuwa mchungaji, maana niliona mwanamke mjane na yatima wakiteseka. Jambo kubwa ni kuwafikia kiroho, alafu kama kuna kitu kidogo ya kuwabariki nayo tunawabariki. Tuna challenge moja, challenge ambayo tuko nayo ni wahifadhi. Hatuna njia yoyote ambayo tunaweza kuwalea hawa, hatuna any funds. Ni mtu mmoja ama mwingine wanakuja pamoja alafu wanatusaidia. Kama mkutano ambao tuko nao, tumesaidiwa na mama wetu wa taifa, Mama Melab, pamoja na mbunge wa area hii Kibunguchy ambao wametusaidia. Tunaomba tukipata wahifadhi wengi zaidi, tutaendelea kuhost huu mkutano. Si PAG peke yake, tuko pia na other denomination. Mkutano huu tumekuwa na Waislamu na Kenya tunasema amani iweko ili kazi ya Yesu iendelee. Bwana.
Ningeomba pia serikali kama inaweza itoe mpango ambayo itasaidia hawa mama, kwa sababu kuna mama ambao wametulea kwa njia za taabu, na wazazi wetu wa kiume wale baba zetu wanapoondoka wanabaki peke yao bila njia yote ya kutusaidia. Kwa hivyo kama tunaweza kuwa na mpangilio kamili ambao utatusaidia ya kufadhili hawa mama kwa njia moja au nyingine, kibiashara, ili wainuke kiuchumi. Kwa kingine ni kwamba kuna hii issue ya BBI ambayo imekuja, ambayo najua saa hizi mwaka 2021 itaangaziwa kwa wingi sana. Mimi ningependa hata kama hii BBI wajane wangekuwa included ndani, kukuwe na special program ya wamama wajane kwa hii program ya BBI, ndio ikuwe all inclusive, itusaidie kutatua shida ambazo wale wamama wajane wanapitia.
Sema hii barabara yenye mimi nasemanga inatoka kwa Mama Dina ikienda Matunda. Okay? Mwaka huu tutaanza kuiweka lami. Ni kuwatangazia. Wengine watatembea hapa na kusema oh, ni hao wanafanya, lakini Hiyo ni kazi ya national government. Representative wa national government hapa Likuyani ni Dr. Kibunguchy. Wengine wote ni watu wa Kakamega. Okay? Mwambulileko. Asa, ikifika mwaka ujao 2022 nitarudi nitaomba kura tena ya ubunge. Watu wengine wanasema, oh, Dr. Kibunguchy amekuwa mzee. Mkiniona hivi nimekuwa mzee kweli? Na watu vile wanasema, na mimi naambia wenzangu wote wenye wanatafuta kura, tafadhali hapana kuja mbele yetu kutuambia ninaenda kufanya. Anza kufanya. So ikifika wakati ule utasema nimefanya hii. Lakini hapana ambia sisi ninaenda kufanya. Na wakati huu nani amekuzuia kufanya? Sifanya. Wengine wanatembea hapa wanasema sisi ni engineer wa mabarabara. Mimi nataka niwaone wakitengeneza barabara. Ikiwa ni engineer wa mashule, wanataka nione wakijenga mashule au namna gani?